Kwa majina naitwa Hamisi Mgeni Ramadhani Sakapala, ni mkurugenzi wa Sakapala Community Center. Lengo kubwa ya Sakapala Community Center ni kwanza ni kusaidia jamii. Hapa kwetu tuna library kama wewe ni mtu mzima. Pili tuna daycare. Hiyo daycare 1/3 wanafanya for free. Tukigundua wewe kama una uwezo, maisha yako ni magumu, tutakupa uniform, utasoma bure mpaka utakapomaliza. Ndio maana tukaitwa Community Center. Tuko hapa katika senta yetu kwa ajili ya kuzindua hii camp ya science kwa watoto kuanzia umri wa miaka 3 mpaka 14. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumeandaa katika jamii, especially ya Kijichi. Kwa nini tunazungumza sana Kijichi? Kijichi sisi ni wazawa. Kwa hiyo tunafanya hii kurudisha fadhila. Umuhimu wa kujifunza hii science camp, kwanza mtoto anajifunza kwa vitendo, kwa sababu watoto wadogo bado wanafanya installation. Chochote anachojifunza ana install. Kwa hiyo akijifunza leo, mind you, hata miaka 10 ukimuuliza atakuwa anajua. Sasa hii inamfanya mpaka anapokuwa anaweza kabisa kuweka malengo, akitaka kuwa medical doctors, akitaka kuwa radiologist technician, akitaka kuwa physiotherapist, akitaka kuwa engineer, etc and etc. Yaani kiufupi tu ni watoto kuwaandaa, kuwapata ile strong foundation ili akienda mbele asipate tabu. Lakini huu mwamko na hii cloud ambayo tumeiona ni mwanzo mzuri, japo kuna challenge ndogo ndogo ambazo tulikuwa hatujazipanga, lakini next phase tutakuwa tuko very consistent kwa ajili ya kuandaa haya mambo. Kwa hiyo na imani kama mkurugenzi wa Sakapala Community Center, na haya yote tunayoyafanya ni kusaidia tu jamii.
Jina langu naitwa Naomi Manuel Zakayo, na miaka 12. Nimejifunza kwa kutumia microscope kwa sababu microscope ni kifaa ambacho kinatumika kuangalia vitu vidogo ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho yetu yenyewe. Na pia nimejifunza kutumia foldscope na kuitengeneza kwa kutumia karatasi mbalimbali mpaka kuunda foldscope. Kwa kweli leo hapa nimejifunza vitu vingi na nitafundisha hata wadogo zangu nyumbani na majirani zetu. Asante.
Kwa jina naitwa Haja Fauz Ali, nipo shule ya Doris English Medium School na miaka 12, nipo darasa la 6. Nimejifunza kutumia microscope kuona vitu mbalimbali kama wadudu na vitu kadhaa mbali. Tumetumia leo kama kutumia kitunguu na kuona wadudu, vimayai vya wadudu, kwa mfano bakteria tumeona mbalimbali. Kwa hiyo leo nimejifunza, nikienda kwa wazazi wangu nitawaambia ambacho nilichokifunza. Asanteni.
Jina naitwa Eli Abduli Abasi. Nimejifunza kujenga nyumba. Naishukuru kwa kuniwezesha kugundua nyumba inajengwaje.
Naitwa Nasa Juma Kindole. Nimejifunza kutengeneza nyumba na nimejifunza pia kuanzia msingi hadi mabati. Asante.
Mimi kiujumla nimeona ni nzuri sana kwa watoto kwa sababu inawakuza kielimu, kisaikolojia, alafu pili wameenjoy sana. Yaani ni nzuri kwa kweli. Sana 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 sana. Asante.
Ninachokiona sasa hivi tunataka kufanya kwenda shule baada ya shule. Tukitoka shule hii tunakwenda shule hii. Ina maana itakuwa ni kama rotation. Sisi kazi yetu ni kuwa kama macaretaker, tunaenda kuuliza shule hii, tunaongea na academic masters au headmasters, bana vipi maendeleo, wanafanya kwa vitendo au yameishia kwenye Sakapala na Project Inspire. Kwa hiyo itakuwa ni kama ni somo katika kata yetu ya Kijichi na Dar es Salaam kwa ujumla.